Burudani sasa, karibu sehemu tulivu kabisa. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama ulivyokwisha kumsikia, niko nami hapa Sako Tobacco GB 64, tunakwenda kuyaangazia yale ya kimichezo na burudani. GB, uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Zima upo lakini.
Uzima wa kumwaga mwingi tu.
Nianzie kushoto, nianzie kulia kwako.
Wewe popote, mimi napiga miguu yote, mimi napiga kushoto, napiga kulia, napiga katikati.
Nije kama nije ndivyo utakavyonipokea sasa.
Yaani utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Mimi ndio nilivyo.
Nipokee kwa staili hapa. Jana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametoa taarifa rasmi ya kuachana na meneja wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Dimitri Pantev. Aliyekuwa meneja wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Dimitri Pantev, jana makubaliano ya pande zote mbili, huku kwa meneja Dimitri Pantev na kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kila kitu kimekaa shwari. Lakini ziko taarifa zingine. Jana hiyo hiyo usiku aliulizwa meneja na watu wake wa karibu, una taarifa yoyote kuhusiana na kuachishwa kazi na klabu ya Simba? Meneja alijibu na kusema mimi sina taarifa hiyo. Kulikoni tena Msimbazi?
Tufate official. Official, Simba walitoa taarifa kwa umma. Sawa, walitoa taarifa kwa umma kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili. Sasa hii nyingine hii ni propaganda. Kwa sababu ushaambiwa ni makubaliano ya pande zote. Sasa anakosaje taarifa? Si umeelewa? Ni makubaliano ya pande zote. Maana yake pande zote mbili zimefanya nini? Zimekubaliana. Sasa anakosaje taarifa? Lakini kikubwa tuipokee taarifa ambayo ipo official katika peji za Simba kwamba mwalimu Pantev na wasaidizi wake wamesimamishwa nini? Wamesimamishwa kazi. Na maana mkataba umefanya nini? Umesitishwa. Na hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye nini? Kwenye mpira, isipokuwa tunaangalia tu ina afya gani. Sawa, kwa klabu yetu especially timu yetu ya Simba tumeondokewa na mwalimu hatuna hata miezi miwili. Umeelewa? Ambaye alikuwa mwalimu mkuu alitufikisha finali na ndo aloenda pre-season na ndo alosajili wachezaji. Sawa, Fadlu Davids ameondoka hatuna hata miezi miwili. Anakuja na Nicolas Pantev naye vile vile tayari ameshamwagiwa nini? Ameshatupua vilago. Kwa hiyo hii ina afya gani katika nini? Katika Simba yetu. Mimi nadhani hili ndio la umuhimu kuliangalia kuliko kuangalia propaganda ambazo zinatoka upande wa pili.
Ni kiukweli kocha hafai kuifundisha Simba ama vile dhana watu wanazozileta ya kwamba kocha ametolewa kafara kwa yale ambayo yanaendelea ndani ya Msimbazi katika viunga vya wekundu hao?
Hii ni kawaida ya hivi vilabu viwili. Hivi vilabu viwili ndio huwa vina kawaida hiyo. Vikiwa na mambo yao huwa mara nyingi wanatafuta kichaka cha kuficha nini yale maswala kwa kuwaogopa wanachama wao pamoja na mashabiki wao kwamba tutasema nini juu ya hili. Kwa hiyo ni sawa sawa, yani yule amemtupia jumba bovu. Wamemtupia jumba bovu kwa sababu mimi sawa ni mtu wa mpira. Sawa, hakuna mwalimu anayekuja ndani ya timu wiki tatu akakutengenezea timu iliyokuwa bora. Si umeelewa? Kwa hiyo mambo mengi anafanya nini anajitokeza. Umeelewa? Mimi Simba ingekuwa kwa mfano Simba haitengenezi nafasi. Sawa? Mimi ningemlaumu mwalimu. Simba haichezi vizuri. Lakini timu inacheza vizuri. Nafasi zinatengenezwa. Wachezaji wenyewe ndo wanashindwa kufunga. Sasa mwalimu yeye hapo ana tatizo gani? Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana tatizo liko kwa wachezaji wenyewe, sawa, hawajitumi uwanjani. Umeelewa bwana? Haiwezekani hata mara moja wachezaji hawajitumi alafu uje umlaumu mwalimu. Kwa hiyo shida iko kwa wachezaji wetu pamoja na uongozi wetu. Yaani walitakiwa watafute suluhisho, wakae na wachezaji wao wawaulize shida ni nini, mbona mnakosa magoli na mbona mjitumi katika kuipambania klabu. Lakini kwa mwalimu wamemtupia jumba bovu. Mwalimu ana shida hiyo.
Kuondoka kwa Dimitri Pantev huenda ikawa ndiyo sababu na suluhisho ya haya mambo mbalimbali yanayotokea ndani ya Simba Sports Club.
Si kweli. Suluhisho ni viongozi kujitathmini na kuacha tofauti zao na kurudi katika slogan ya Simba nguvu, nguvu moja, na kukaa na wachezaji wao na kuwauliza shida ni nini. Hata umpeleke Guardiola kama hawajamaliza matatizo yao, hawajamake disputes wao na wachezaji wao, shida iko pale pale. Wanatakiwa kwanza viongozi, na ushahidi upo. Umeelewa? Ushahidi upo.
Ushahidi gani tena jibu?
Ushahidi uko wazi. Si ulimsikia mwenyekiti wa bodi alizungumza nini kwenye maredio?
Mangungu na Clatous Magori.
Si alikuwa ameongea live, inaonekana kabisa ndani ya Simba kuna matatizo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo uongozi hauko vizuri, yani uongozi uko katika nini? Uko disorganized. Si umeelewa? Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa coordination.
Sawa? Katika nini uongozi? Kwa sababu ili uwe na timu bora lazima uwe na uongozi uliokuwa bora. Uongozi bora ndio utatengeneza benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora litatengeneza kikosi bora. Kikosi bora ndio kitatengeneza nini? Kitatengeneza mashabiki bora. Mashabiki bora wote kwa pamoja ndio tunatengeneza timu iliyokuwa bora. Ukishakuwa na uongozi ambao uko katika disorganized, maana yake umegawanyika gawanyika, basi wachezaji nao watagawanyika, benchi la ufundi litagawanyika, hata mashabiki watafani watagawanyika. Kwa sababu kila mmoja hapa ana kipenzi chake. Kwa shida iko kwenye uongozi, sio kila mmoja ana kipenzi chake.
Kila mmoja kivipi hapo? Hebu tuweke sawa GB.
Mfano kuna watu watamtetea Magoli, kuna watu watamtetea Mangungu, kuna watu watamtetea huyu, kuna watu watamtetea kila mtu ana upande wake, ndio shida inakuwa iko hapo. Kwa hiyo viongozi wakiwa wote wako pamoja, basi na mashabiki watakuwa pamoja, wachezaji watakuwa pamoja. Leo sajili za Simba pale, kuna wachezaji pale wako wana miaka 6, 7 mpaka 8. Kuna wachezaji wana miaka 4, kuna wachezaji wana miaka 3, kuna wachezaji wana miaka 2, kuna wachezaji ndio kwanza wameingia. Na kuna baadhi ya viongozi wametumika katika kuwasajili hao wachezaji wakiwa katika kamati ya nini? Kamati ya usajili. Alafu leo hao viongozi wameondolewa, wako pembeni. Wewe unavyofikiria wachezaji wataongea nao nini? Yaani wewe sasa ndo wewe ndo mchezaji X. Umeletwa na kiongozi X kwenye klabu ya Simba. Umeelewa? Alafu yule kiongozi X ameondolewa kwenye klabu ya Simba. Wewe mchezaji X, Y sasa, wewe utafanya nini? Kama kiongozi X akija akikwambia, bwana shusha shusha kiwango kidogo. Si ameniondoa? Na yule si bosi wake, wewe unafikiri huyu atachezaje? Si umeelewa?
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema ya kwamba sababu kubwa ya Elie Mpanzu kutokucheza vizuri ni kusema ya kwamba Try Again hayuko ndani ya uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi nimesema ni kiongozi X na mchezaji Y. Wewe sasa ndio umetaja Mpanzu, umemtaja Try. Nimesema kiongozi X. Hiyo inaweza katokea hata Mtibwa. Inaweza katokea hata Yanga. Inaweza katokea timu yoyote. Kama kiongozi yeye ndo kaleta wachezaji wanne pale ndani, alafu akaondolewa kwenye madaraka, ana uwezo wa kuinfluence wale wachezaji wasicheze chini ya kiwango ili waweze kuihujumu timu.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinacho uongozi mzima ndio unaoiumiza Simba Sports Club.
Sio viongozi wote, ni baadhi ya viongozi. Na ndio maana hata mwenyekiti wa bodi ukimnukuu alisema tumefungwa, lakini kuna baadhi ya viongozi wanafanya nini? Wanacheka. Wengine tunaumia, wengine wanafanya. Sio mimi GB 64, mwenyekiti wa bodi ndio rais wa Simba. Anakwambia kuna baadhi ya viongozi tumefungwa, wao wakawa wana fly wanacheka. Ina maana wao wapo kwa ajili ya kuipigisha shoti Simba. Kwa hiyo sio mimi, ni kiongozi. Sasa ukiona mpaka hali imefika hali kama hii kwenye utawala, maana yake utawala sio bora.
Utawala wa Simba.
Maana yake utawala haupo vizuri. Simeelewa? Kama mwenyekiti wa bodi anakuambia timu imefungwa, kuna wenzetu wanacheka, maana yake timu haiko vizuri.
Bwana, tugusie kidogo kuhusiana na mkutano wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa namna ambavyo ulianza na kwa namna ambavyo ulivyomalizika. Nataka kusikia maoni yako tu kiufupi.
Ule ni uhuni uliofanyika pale. Hamna mkutano unaoishia vile. Mkutano ambao hauna mahoni, kile kilichoambiwa pale tunaenda kukiidhinisha, kukipitisha, akijapitishwa wala wanachama hawajaulizwa jamani mmekubali au mmekataa, haijapigwa kula aina yoyote, mkutano umeisha. Tena kwa kuambiwa watu kwamba nendeni mkapumzike, mwenye kwenda msalani aende msalani, kanyosheni nyosheni viungo. Maana yake watu walikuwa wanajua tunarudi tena kwenye mkutano, mkutano unafanya nini? Unaendelea, lakini nyuma mkutano kwa ule ni uhuni.
Staili ambayo ameondoka nayo kiongozi na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba kwa upande wa mashabiki Murtaza Ali Mangungu, mnasemaje wana Simba? Ilistahiki kufanyika vile ama kuna namna amewanyima haki wana Simba Sports Club?
Kwa mujibu wa barua ya Baraza la Michezo BMT na kutoka Wizara ya Michezo, sawa, na hata alivyoanza kuzungumza pale naibu waziri alisemaje? Serikali au BMT haina mamlaka ya kuwashurutisha wanachama wa Simba kwamba hichi kubalini, hichi kataeni. Wao ndio watakaopitisha chochote wanachokihitaji katika klabu yao.
Kwa hiyo kiufupi serikali ilikataa kuingia kwenye
Ilikataa kuingilia. Kwa hiyo waliotakiwa waidhinishe pale ni Viongozi ni wanachama wa nini? Wa Simba. Sasa je, ilifanyika? Waliidhinisha nini? Kuna kitu walizoidhinisha? Waliulizwa kwamba hichi mnakitaka, hichi hamkitaki. Mimi nimeona pale ni hotuba, zimepigwa hotuba pale, hotuba zilivyoisha, watu wakaambiwa pumzikeni. Watu wanainuka wanapumzika pumzika, nyuma kikao kimefungwa. Kwa hiyo ni sawa kama ukufanyika nini mkutano, na ndio maana watu wanadai tena mkutano mwingine.
Na inawezekana mkutano mara mbili kwa mwaka?
Utapitisha nini sasa? BMT pamoja na serikali wanahitaji kauli za wanachama, wamekubaliana na hiyo rasimu ya katiba iliyoletwa pale ili wao wabariki uwekezaji ufanye nini? Uendelee. Sasa kama wanachama wenyewe hawajalizika, wewe unapitisha vipi hiyo katiba? Maana yake kama ikipitishwa serikali, ile kauli ya nani? Kauli ya naibu waziri itakuwa haijafanya, haijatamaraki. Sio, umeelewa?
Inabidi mkae kwanza nyinyi mkubaliane viongozi na mashabiki kwanza.
Tukae kwanza sisi tukubaliane na mashabiki na wanachama. Umeelewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mashabiki nao wana kadi za mashabiki, wana nguvu nao vile vile kwenye klabu yao, wanatambulika kisheria. Watawaambia wanachama wenzao kwenye matawi, jamani, hili silo, hili ndilo, hili silo. Waende wakapitishe, wakishapitisha wakubali. Sio, umeelewa?
Kuelewa?
Zipigwe kura pale, waulizwe, jamani, mmekubali mwenyekiti wa bodi atoke upande wa 51%? Watu wajibu ndio au hapana. Mmekubali wawekezaji wawe watatu? Mmekubali kila kitu, na maana lazima kikubaliwe na wanachama.
Lakini wewe unaona uwekezaji wakiwa watatu kuna faida kubwa ambayo Simba wataipata, au mwekezaji aendelee kusalia mmoja aende kuchukua 49%?
Wawekezaji, mimi ninachoangalia ni kiwango cha pesa, siangalii idadi ya wawekezaji. Nachoangalia huyo mwekezaji ana uwezo kiasi gani. Si umeelewa? Unaweza ukaweka wawekezaji hata 10, huyu akatoa milioni 5, huyu 5 5 5, si ukapata bilioni 50. Je, hawa watu 10 ukishaweka pale watakuwa na umoja huo unaotaka wewe? Nani atakuwa na sauti kati ya hawa? Mafahali wawili hawakai sehemu moja, yaani matajiri hawakai sehemu moja. Mungu mwenyewe ameshakwambia kabisa katika vitabu vyake vya kitabu, si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Manchester kuna wawekezaji wangapi?
Hiyo timu siifuatilii kiukweli, nitakuongopa.
Arsenal, Liverpool, Chelsea walikuwa wangapi?
Hiyo timu siifuatilii. Chelsea ndo najua. Chelsea tajiri mmoja. Mmoja tu. Na hisa ndo zimegawana.
Ukija Manchester City
Mimi nafuatilia Chelsea tu. Timu kubwa ambayo ni timu bora duniani.
tajiri ni mmoja tu, anatakiwa awe mmoja, ana kauli moja. Matajiri watatu wanakaje sehemu moja?
Lakini si negotiation wanafanya tu.
Nini?
Negotiation wanakaa wanakubaliana, wanaweka mikakati sawa, mambo mengine yanakuwa yanakwenda.
Kwani nchi yetu si ina katiba? Si negotiation ile baina ya serikali na wananchi wake? Alafu mwisho wa siku migongano haitokei. Migongano iko pale pale she. Binadamu ameumbwa na nafsi. Si umeelewa? Kila mtu anahitaji aje pale awekeze ili atangaze biashara zake. Si umeelewa? Leo unawagonganisha watatu wenye interest zinazofanana. Mfano mweka matajiri wote wanatengeneza vinywaji, maji, si majuisi, si manini, mangano, si manini, wote umewakutanisha pamoja.
Hapo kutakuwa kuna conflict of interest.
Conflict of interest lazima zipatikane pale. Si umeelewa? Si umeelewa?
Kuelewa?
Leo umemweka Air Tanzania, umemchukua Fly Emirates, umemchukua sijui na Etihad, umewaweka pamoja, wote wanaidhamini Simba. Nini kitakachoenda kutokea?
Conflict hapo lazima itakuwa.
Conflict of interest lazima zitapatikana tu. Na kwa nini iwe hivi? Kwani wakati tunaanza uwekezaji aliyopitisha ile katiba alikuwa ni nani? Si wanachama wa Simba? Si ndio alopitisha mwekezaji wetu ni huyu?
Sawa.
Simba ilikuwa ni sawasawa na pande la nyama ambalo limetupwa pembeni, hakuna anayelihitaji, linavuja damu, hakuna anayetaka kulichoma wala kulichemsha wala kulikaanga. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri hapo jibu.
Anakuja bwana mmoja analiokota lile pande, anawauliza hili nyama la nani? Watu wanamwambia hatuna shida nalo. Yule bwana analichukua, analioshaosha, analitoa michanga, analichanja chanja, anatia pilipili, tangawizi, viungo vyote, chumvi, ndimu, pilipili, analibanika. Anakoka moto, analibanika. Anaungua vidole, analibanika tu. Anaungua vidole, analibanika mpaka nyama linawiva lile.
Limewiva, limekuwa jekundu. Linatamanisha sasa eh. Anataka anze kukata kipande yale. Wanakuja watu wanamwambia wewe hiyo nyama ya kwetu iache hapo hapo. Usiguse uli hapo. Wewe unakubali? Wewe sasa ndio umeichoma ile nyama umeikuta pale, unakubali?
Sasa muda wote wakati nafanya hayo mambo mlikuwa wapi kuniambia?
Ndio Simba sasa. Simba ilifikia kipindi 2014 13 inadaiwa mpaka chapati na mzee Kaduguda. Anawanunulia wachezaji chapati Morogoro. Tunaenda kucheza na Mtibwa. Kaduguda akadai chapati zake. Wanachama wa Simba wapo hapo, huyo mama huyo hapo. Muulize huyo. Kaduguda anadai chapati. Timu haina mbele haina nyuma. Umeelewa? Mwaka 2015 16 anarudi. Ndo anawaambia sikilizeni sasa, mimi nimekuja na mtindo mpya, tuwekeze, sio mambo ya kufadhili na kuomba na hela. Tunawekeza, tutafute mwekezaji. Wakamwambia mwekezaji ndo wewe. Yaani maana lile pande nilokuambia ndo Simba. Pande la nyama lilotupwa ndo Simba, ilikuwa imetupwa. Hakuna anayehitaji. Hakuna hata kiongozi aliyekuwa anahitaji kuwa mwenyekiti wa Simba wala katibu. Timu inaongozwa na mtu huyu. Kaduguda ndio alikuwa anatembea na timu. Hawa wawekezaji watu walikuwa wapi? Walikuwa wapo nchi. Eh? Walikuwa wapo. Hawa wanaohitaji Simba sasa hivi walikuwa wapo. Simba inashika nafasi ya 104. Umeelewa? Nafasi ya 100 na ngapi? Mwamba anakuja. Yaani ninavyokuambia lile nyama kalitia viungo kalitia nini? Maana yake kaibrandi Simba. Simba ndo lile nyama ameibrandi kimataifa. Sasa hivi inashika nafasi ya 5, maana yake ndo imewiva. Anataka aanze kula matunda yake. Ndio tayari watu wanakuja wanamwambia a, watakuwa waje na wengine hapa, ule nao. Wewe utakubali? Kwa hiyo hizi ni dhuluma zinazotaka kufanyika. Na aliyopitisha ikatiba mara ya kwanza ni nani? Si wanachama wa Simba? Aliyosema upande wa uwekezaji ndio utoe mwenyekiti wa bodi ni nani? Si wana Simba? Na serikali ilikuwa wapi? Ilikuwa haijaundwa, ilikuwa haipo huru kipindi hicho. Si ilikuwa hapo serikali? Walikuwa wapi? Ina maana ni hawa hawa ndio wanaopigisha shoti, wanakwenda kule, wao ndio wanaosababisha uwekezaji usikamiliki. Wanakwenda wanachokonoa chokonoa, ndio matokeo yake tunakuja mara tunaletwa hichi, mara leo hichi. Yaani havieleweki. Lakini mimi wote I remember Mwakyembe alivyozungumza kwamba wawekezaji kisheria wanatakiwa wawe wangapi? Watatu. Hii ni kanuni inabadilika. Wanachama wenyewe hawa watatu, za wanachama watatu wasipotaka. Na ndio maana imekuwa ngumu kuwauliza wanachama, mnakubali? Wanajua pale wangekataa. Wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba hawezi wakamtupa Mo. Wanamjua Mo ametoka wapi na Simba. Simba. Umeelewa? Mwaka 90 anamwachia Azim Dewji. Mpaka 93 Simba inacheza fainali. Mwaka 94 anaachiwa Kassim Dewji. Wote Dewji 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 hao. Umeelewa? Kassim Dewji anaendesha timu mpaka anakuja kurudi tena Mo. Ina maana hao wengine wote hawa walikuwa wapi?
Mapito yote ya Simba mna.
Mapito yote ya Simba wanayoyapitia haya, Simba limetupwa pale kama pande la nyama, linataka kuoza. Wamelikataa kulibanika, mtu kalichukua kashalibanika, lishawiva. Wewe ndio umwambie leo usile. Mimi nakuua. Hey.
Bwana, kwa kumalizia sasa, kesho mnyama Simba anashuka dimbani saa 1 kamili za usiku kukipiga dhidi ya Mbeya City. Wanakwenda wakiwa na kocha Seleman Matola, lakini pia mnyama vile vile yuko mawindoni kutafuta kocha mwingine. Mnasemaje wana Simba kwa hapo? Mbeya City atatoka? Michezo mitatu ndani ya ligi kuu Tanzania bara, alama 9, nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikiongozwa na Young Africans akiwa na michezo 4, alama jumla 10.
Simba ashiki, Yanga ashiki nafasi ya kwanza. Pale anayeongoza juu yuko Pamba Jiji. Wa pili pale JKT Tanzania.
Huyo hapa.
Umeelewa? Sisi tuko kwenye nafasi ya 7 ya 7 ya 6 huko. Lakini sisi tuna mechi tatu, sisi hatujaruhusu goli. Sisi hatujafungwa, hatujapoteza mechi. Tumeruhusu goli moja. Umeelewa? Kwa hiyo tumecheza mechi tatu tuna pointi 9. Na tukicheza mechi mbili tu tunakaa tena wapi? Tunakaa juu. Yaani Simba ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi haijafungwa katika ligi ya Tanzania bara. Mimi kwa mechi ya kesho na Matola sina wasiwasi. Matola uwezo wa kuichezesha timu saa kwa kipindi hichi cha mpito, mimi sina shaka naye. Shaka langu huko kimataifa tu, watutafutie mwalimu aliyekuwa bora. Umeelewa bwana, mwalimu mwenye experience kubwa, kwa sababu mechi zinazofuata ni mechi ngumu. Simba kabakisha mechi 4, 2 na nani na experience di Tunis.
Timu namba 3 barani Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu anatakiwa haje ni mwalimu ambaye ni technical. Na mechi yenyewe ni bandika bandua, home and away. Yaani ndio mtu sasa tunatakiwa tupate pointi 6 kutoka kwake. Tumpige nje ndani. Kwa patikane mwalimu mkubwa. Lakini kwa mechi za ligi mimi sina wasiwasi. Matola anaweza akatupa matokeo kesho. Kesho lazima alambe mchanga na wachezaji wa Simba kwa sababu washatuuzi, najua kesho atatufurahisha tu. Mimi sina shaka juu ya matokeo ya kesho.
Shukrani sana.
Asante sana.